Akizungumza na wakazi wa kijiji cha Kasense, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ally Chirukile amewataka wazazi kuchangia chakula mashuleni kwa ajili ya watoto wao. Lakini pia mkuu wa wilaya amewaelekeza watendaji kuunda sheria ndogo zitakazowafanya wazazi kuchangia chakula kwa muda mwafaka, kwa sababu maelekezo hayo yametoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Maelekezo ya Mheshimiwa Rais, muanzishe sheria ndogo za kijijini na manispaa yenu ya wazazi kuchangia chakula cha watoto shuleni. Kuna watoto hapa tangu walipoamka saa 11 kujiandaa kuwahi shule kuhesabu namba, hawakula chochote. Hawakunywa chai shuleni, hawakunywa uji, mchana hawakula makande shule. Wenzenu Dar es Salaam wameanza tangu Jumatatu, watoto wanakula shule. Hapa kijijini fanyeni hivyo. Asiyetaka mkutano wenu wa kijiji mkimaliza, asiyetaka mkishatunga sheria mtatuambia.
Lakini pia mkuu wa wilaya ametoa wito kwa wakazi wa kijiji cha Kasense kuacha kutumia vyoo mguno na kujenga vyoo safi na vinavyostahili kutumika.
Mkoa wa Rukwa unashika nafasi ya 21, maana yake iko kwenye 4 bora za mwisho, 4 dhaifu za watu wanaojisaidia vichakani. Wakisikia swala swala swala, wao wanachukua jembe. Utafikiri wanaenda kulima wakati wa jua, kumbe wanaenda kufukia mbolea. Wajenge vyoo bora. Wengine hapa wake zao wamejaliwa, Mungu kawapa transport allowance na sitting allowance. Kuna vyoo vingine hamwezi mkaingia wawili, lakini kuna wengine nimeenda kijiji kile pale, wanaambia brother, vyoo vilivyopo hapa tunaingia upande upande, hawa narudi kinyume nyume. Sasa yule na ile sitting allowance yake unampa shida, maana anaweza akarudi hivi, yeye hawezi kuenea mle. Sasa unampa adhabu ya kufanya mazoezi. Alafu choo hicho ukisikia jirani anapita kwenda kwake, umeweka mlango automatic, alafu juu inaitwa passport size, akijaezekwa mlango umeweka kitenge cha mkeo kilichochoka, upepo kipito na puliza, mlango automatic. Sasa ukisikia jirani anapita kule, choo mguno, hivyo vyoo mguno marufuku. Tumesikia jamani? Vyoo mguno nini? Marufuku. Kwa hiyo watoto wale vizuri, tufanye usafi wa mazingira vizuri, tupande miti.